Gangsta.
Moyoni mwangu ni baridi, wanakusifia kwa dansi, we ni noma. Huyu musinije nawe nakabanza tukiharize. Moyoni mwangu ni baridi, wanakusifia kwa dansi, we ni noma. Huyu musinije nawe nakabanza tukiharize. Si bomora beat baridi nyingi baridi, tunataka kushofe na wei.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa Islamu, Bwana Yesu asifiwe kwa Kristu. Jambo sana kwa sio sala wala kwenda kanisani. Alright, tuna click on kwa kufungua screen zetu ni JC Productions. Tukiwa pamoja na Mr. Sawa ama Mr. nani vile.
Mr. Rumata, Fresh boss.
Inakuwaje mzee? Kwanza unapendeza.
Nashukuru sana.
Tumekuibukia ghafla ndani ya MA Production, jumba kubwa sana.
Kama kawaida yake yani.
Yaani jumba la dhahabu.
Yaani ninazaa dhahabu tu.
Kidogo tuambie una project gani ndani ya mwaka wa 2019?
Project ni nyingi, kama vile mtu anaweza akasimulia project, lakini inabidi asimulie kwa matendo yani. Ziko nyingi tu.
MB Data tunazoea mara nyingi wengi wanazidi kuweka majina yao kwenye mabano vile. Nini maana ya MB Data? Tutafsirie kidogo.
MB Data maana yake ni Moise Butoi alafu Donate.
Yaani jamaa anakuambia kutafakari, wanakuambia unapojaribu kusikia wewe mwenyewe kwanza unajipatia jibu. MB Data Moise Butoi. Nadhani kitu cha kueleweka vile. Kidogo tupatie tafsiri ya ngoma zako zilizotangulia. Ni ngoma gani ambayo imekutoa wewe kama wewe?
Sindi Kibamba.
Sindi Kibamba. Na wa followers wako ambao uko nao kwenye YouTube, unatamani kama haingekuwa jina la MB Data ungekuwa nao kweli?
Wao walikuja juu ya kazi, hawangekuja juu ya jina, lakini wamekuja juu ya kazi.
Ni msanii gani ambao unatamani siku moja ukae naye chini mchangie naye juice?
Wako wengi sana. Kwa maana mimi ni mtu wa watu, kila msanii ni ndugu yani. Ni wengi sana.
Kitu gani unakimisi ukiwa mbali na Amiri Pro?
Kumuona tu na kuona kazi zake ya.
Umeona?
Viko vingi tu navyovimisi kwake.
Ngoma yako ya mwisho kuachilia ikachukua na nguvu zaidi, wafanzi wakashabikia, ilikuwa ngoma gani?
Kibaju.
Kibaju.
Yeah.
Na unatamani kama utatoa zaidi ya hapo au?
Ziko nyingi zimetoka na zimetrend hiyo, na hisi na kingine kitakuja kitakuwa kibao.
Kwa kumaliza na sehemu ya kwanza, wapatie wafanzi wako maneno matatu tu.
Maneno matatu tu ni kushabikia mziki wa Buja na kuweza kupenda wasanii wa Burundi na kuweza kupana ushauri, kwa sababu kuna maneno mengi unaweza kukutana mashabiki wanatoa, unakutana na chonganisha wasanii fulani, lakini tujue kwamba sisi wote ni wamoja. Ndio hicho.
MB Data ni mtu mwenye masurprise sana vile, si ndio? Na tarehe 4 mwezi wa 5 kuna baadhi ya tamasha ambayo itafanyika Lycée du Lac Tanganyika. Unapanga vipi kutokana na tamasha hilo?
Kujipanga ni kama, unajua msanii ni kama jeshi, inabidi kujipanga kila muda. Yani muda ukifikia tu unafyatua, kama ni risasi liko karibu tunafyatua. Huyo muda utakuwa tu ni muda wa kazi tu.
Kuna mtu anataka kuomba featuring na MB Data, akamilishe mambo gani aliyokuwa muimbe pamoja?
Kwa kukamilisha ni kukamilisha maongezi na Amiri mwenyewe tu.
Ni mtu gani ambao hata ukimsikia huwezi kufanya naye featuring?
Hiyo siwezi nikajibu kwa maana mimi sijafikiria hata hicho kiwango cha kuweza kusema siwezi nikafanya shilingi na mtu fulani.
Nahitaji utumie maneno matatu nitakapokutajia majina ya wasanii. Tumia upcoming, underground na superstar, si ndio? Lolilo.
Mimi siwezi nikajaji, Mungu mwenyewe ndo atajaji mashabiki yani.
Kwa nini huwezi kujaji?
Ila tunachoweza nikasema tu kuna mtu anaweza akapana akajaji mtu akasema mtu yuko kwa kiwango fulani, mtu yuko kwa kiwango fulani, lakini mimi kivyangu siwezi nikajaji.
Una mtoto?
Ninao angali tumboni.
Mtoto wako wa kwanza unatamani umpe jina gani?
Hajazaliwa, sasa siwezi nikapatia jina mtu hajaja, inabidi akifika ndo nijue nitampa nani.
Kuna mtu anataka kuuza lebo ya MA Production kwa milioni 30. Uko tayari ku appreciate hicho kitu?
Kivyangu mimi inabidi mzazi mwenyewe ndo ajue, kwa sababu hawezi ukasema kiwanja kinanunuliwa we mtoto uanze kusema hapana. Inabidi mzazi wenyewe appreciate, alafu ndo we ulete kingine kusema si wazo mbaya, wazo nzuri, ndo utajua.
Sawa, katika tamasha ambayo ilifanyika tarehe 27 mwezi wa 4, tumeona perform fresh stage. Na unaweza kutuambia ni mtu gani ambaye alikupatia ujasiri kama ule na kuperform pro kama vile?
Kujituma na kuwa na timu nzuri, hicho ndio kitu chenye maana sana.
Sawa. Amir Pro ni ushauri gani ambao anakupatia kinyume na zingine lebo?
Hiyo nyingine siri ya ndani ya.
Uko tayari kusaini mkataba Bantu Boy kama makubaliano yakiwa sawa?
Hizo ni kuna muda unaweza ukasema utafanya hiki, utafanya hiki, kitakuja hivi, lakini kuna kitu kikifika unaweza ukafanya, lakini hayo mengine yajua Mungu.
Unapojiona level yako kwa sasa, unajitia mu upcoming, underground ama superstar?
Najiona mimi si kitu kwa sababu safari ngali ndefu, ningali natumika.
Ni bora unye pombe ulewe ama ni bora uvute bangi?
Ni bora niwe mtulivu kwa yote.
Kwa nini mtulivu kwa yote?
Kwa sababu hayo yote mimi hayanistahili, lakini nastahili tu kuwa mpole.
Designer wa kwanza ambao unamkubali ni nani?
Moza Hakimu.
Hakim Moza. Kwa hiyo namkubali sana.
Namkubali kwa sababu ni mtu wangu wa karibu na huwa mashauri yake ananifanyaga mimi niwe stand.
MB Data ushaga perform stage nyingi, si ndio? Ni stage gani ama ni perform gani ambayo ushaga wahi kudiriki hemo kisha unatamani tena irudie kama vile?
Crystal Event.
Crystal Event. Nadhani perform ambayo imekupatia nguvu zaidi na kuonesha msimamo wako uko wapi.
Nahisi ndio hivyo.
Ni msanii gani wa nchi jirani ambao unatamani siku moja mfanye perform sehemu moja?
Wako wengi.
Kama nani?
Wako wengi tu, yani na yule hajazaliwa ambaye anatamani kuimba, nitamtamani tu kwa sababu ule unamfikiria kwa uwezo ama kwa mamlaka utakaokuwa naye ndo utakamtumia tu.
MB Data, kinyume na miziki yako, huwa unasikiliza songi hata za watu wengine, si ndio? Na kuna jinsi ambao unasikiliza nyimbo kisha unasema at least basi ingelikuwa yangu. Si kwa ubaya, kwa appreciate. Unatamani ngoma gani ambayo ingekuwa basi yako?
Siko nyingi sana. Kwa maana anapendaga nyimbo sana za kunigusa sana.
Kama nini?
Mtu akiimba ukweli sasa hapo ndo sasa nakuaga sasa chizi, yani msazi tu.
Naona unapenda sana romantic.
Nazipenda sana.
Ushaga jifikiri kuimba Zuki?
Zote zitakuja ni pole pole.
MB Data unazoeana na watu wengi sana na umeshafahamika sana katika jina la MB Data. Ni watu gani ambao ukikaa nao huwa wanakukasirikisha sana?
Watu wa kuongea sana na pia mtu wa kutaka kunijua kiundani sana na mtu mwenye hana adabu ye.
Siku hizi MB Data anajivuna, yeye anataka kumwona barabarani na salamu akupi. Unakumana shabiki wako anakuambia hivyo, utamjibu nini?
Kwa maana mimi nitakuwa sijui hicho kitu kwangu, lakini akinisema ni sawa.
Kitu gani kinakukwaza kwa producer wa Burundi?
Hicho sijakijua kwa sababu natumika na mtu mmoja tu, mwingine sijamuona.
Ni location gani ama ni wanamke gani ambao hauwezi kukatia kwenye video yako?
Kuvaa uchi sinajua tu, heshima tu ndo kitu cha maana sana.
Asante na shukrani kwa mmesha subscribe kupitia YouTube channel yetu. Tulikuwa pamoja na MB Data ndani ya jumba lenye dhahabu, jumba lenye cheo, jumba lenye ubora zaidi, MA Production, Mugisha Amiri Production. Asante na shukrani kwa mmeshazidi kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu. Asante sana MB Data.
Nashukuru sana. Nilikuwa na Kube Drama kutoka JC Production, tulikuwa ndani ya nyumba la dhahabu, yani MA Production. Na weye.